Ngima lamba, yawa ngima lamba to ngima ka Nyasaye, yawa Jehova nena.
Ah, Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina pasta, na umejua huku aje?
Eh. Ah, si ndio alinionyesha njia. Eh, aliniambia mapali wa kuwapata.
Oh. Ah, hadi ukakuja mpaka huku uko peke yako.
Mnaendeleaje? Eh, pole pole, niko tu peke yangu. Unajua sasa venye ndio alinionyesha njia, alafu wewe ulikuja kanisani venye ulikuja, tunafurahia.
Yeah. Eh. Ami napenda Mungu saa hii kweli kweli.
Ah, tunashukuru Mungu. Na mzee anaendelea aje?
Mungu mzee naye anang'ang'ana tu, bado tunang'ang'ana tu.
Eh,
Nilikuwa nafagia fagia hapa kidogo kidogo ndo nitoe uchafu.
eh,
Mzee hata saa hii ameenda kazi.
eh. Ah, hiyo ni mzuri.
Mm.
Mwalimu wa Sunday school nilimwambia ati ule dada mgeni mwenye alikuja kanisani alijitolea kutupea mabati, akafurahia kabisa.
Eh.
Mpaka wakaniambia tu, ah, pastor, wewe enda leta mabati tujengee watoto wa Sunday school ili watoto wafundishwe neno la Mungu juu wanakaa tu nje.
Nilijitolea. Eh. Yawa. Okay. Ukasema ukujie mabati ya Mungu.
E, nikasema tu wacha tu Monday venye imefika hivi.
Wewe sasa ndio Mungu mwenyewe ukakuja.
Mimi sasa nikuje tu Mungu wewe Mungu akubariki.
Mabati ndio hii.
Na ni mabati mzuri sana.
Eh, ni mabati mzuri.
Eh?
Hizi bwanangu ile wakati maji ilikuwa inatoa watu, akatoa kwa nini?
Juu eh.
Kwa riparian hapo. Watu walikuwa wanahamishwa.
Oh, wale watu wenye walikuwa wanabomolewa wanabomolewa.
Eh.
Eh?
Alienda anakwanga na nguvu, alibeba kubeba.
Eh, na serikali pia inafanyaga vibaya, lakini wacha tu tutawaombea, Mungu atawasaidia.
Mm. Sasa hii ndo kitu mimi naweza pea Mungu.
Eh.
Sina chochote.
Ah, wewe Mungu akubariki sana.
Sina chochote, sina kuku, sina ng'ombe.
Eh? Eh.
Hizi tu ndo nimeweka kwa mani
Pastor.
Ah, Mungu
ya
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu.
Mzuri.
Uko salama sana.
Niko salama.
Eh.
Mimi ndio kutoka kibarua.
Ah.
Na leo naombea hizi zetu tunataka ku.
Tuombee mabati. Dada yetu alikuja kanisani, akawa mgani yetu, akaokoka na hata hiyo siku kila mtu alikuwa anajitolea, yeye akatuambia ako na mabati amejitolea ili
Bwana Yesu asifiwe.
Alijitolea aje?
tujengee watoto.
Si tunajengea watoto.
Bwana asifiwe tena.
Eh?
Alijitolea aje?
Ah, ndugu yangu, si
Nilipeana kama
Wewe unaenda kwa kanisa unajitolea kuchukua mabati yangu.
yawa, huyu ni pastor na
Hata kuwe pastor, hata Yesu hizi ni zangu, hata Yesu ningemuuliza tu kwanza, Yesu, hizi ni zangu.
nilipeana kama sadaka yao.
Sadaka gani? Sadaka si watu wanatoa 50. Mtumishi, hizi ni mabati zangu naenda kujenga nayo nyumbani tena unakuchukua.
the Lord loves a cheerful giver.
Hakuna hiyo mambo na hiyo.
Eh?
Bado
Hapana.
Eh?
tutapata tu mabati sisi,
Ndugu yangu.
Hata Mungu anaelewa hizi ni vitu nimestruggle naenda kujenga nayo nyumbani. Wewe unatoa unakuanga na kiherehere mpaka kwa kanisa.
bado tutapata mabati. Wacha niongee, bado tutapata mabati
Unapata wapi? Utapata wapi hizo mabati?
kwa riparian.
Watu watabomoa, mvua itanyesha. Mvua ilikuja mara moja.
Eh?
Sasa mbona unaniaibisha na
Pastor, huwezi kuja kuchukua bibi yangu sometimes kichwa yake huwa kuna inapotea potea. Anaweza sema kitu kwa kanisa alafu hakuamini hiyo kitu. Mimi ndio hizi ni vitu zangu.
Eh, ndugu yangu,
Ukisema mabati moja sawa, unakuja kuambia pastor chukue mabati zote.
nimesema hii bunch moja yenye imefungwa hii
Banji moja unajua imebeba ngapi? Unajua imebeba ngapi hapo?
si neno la Mungu lazima iendelee, kazi la Bwana si lazima iendelee.
Hapana. Mungu Pastor, tuhubiri tu injili ya ukweli, injili ya mabati wachana nayo kabisa. Kama ni injili ya kanisa sawa, ya mabati na vitu zangu hapa wachana nayo.
ndugu yangu, dada alijitolea. Wewe hutaki Mungu akubariki
Nilishajitolea
Mimi
ndugu yangu.
yawa.
Eh?
ndio najua bibi yangu akili yake sometimes inapotea, inapoteza network. Hata hiyo kanisa anakujanga umrudishie akili.
Eh?
Mimi hiyo siku akili yangu haikuwa imepotea network.
Eh?
Hiyo siku akili yangu ilikuwa timamu.
Huwezi toka huko. Pastor akiomba akiuliza kwa kanisa wewe umebeba mkono. Ukiuliza juzi umebeba mkono unakuja kuosha masufuria hapa.
Kila mtu alikuwa amejitolea yawa.
Dada, haukuongea na mzee. Unajua saa zingine inakuwaga vyema ukiongea na mzee
Una console, una consult.
Nilikuwa nadhani kazi ya Mungu hawezi pinga, pastor.
umemconsult, eh? Eh.
Hakuna mambo na kazi ya Mungu siwezi, kazi ya Mungu naye siwezi pinga.
O, anapingaga, yeye ni mtu mwenye anapinga vitu mingi.
Anapinga kila kitu.
Hapana pastor, kazi ya Mungu siwezi pinga.
Eh. Eh.
Nimepinga tu kuchukua mabati kupeleka.
Eh.
Si kanisa imejengwa, mabati mnapeleka wapi?
Wanajengea watoto nyumba.
Wanatenda kujengea tu watoto nyumba.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo pastor.
Eh.
Hiyo naye utanisamea.
Ah, dada yangu, unajua sasa ukijitolea Mungu kitu na mwingine ananung'unika, hiyo hatuwezi pea Mungu.
Bwana sifiwe sana. Hapana. Haiwezi, hata Biblia imekataa.
Hiyo
Hiyo ende chukue kwa nyumba ya baba yako nyumbani upeleke kwa kanisa.
tunasema ni living sacrifice.
Sasa niende mpaka Suba nikuje na mabati.
Hiyo sitaki kabisa.
Eh? Sasa
Unanikosanisha watu na Mungu kila saa. Unanikosanisha na pastor hapa bure.
Si eti nakukosanisha.
mimi
Sasa kazi ya Mungu taki iendelee jameni.
Iendelee, wewe unajua niko na plan nayo. Si niko na plan nayo.
Tutapata mabati ingine. Si hizi vitu ulikuwa unakimbia ukichukua tu, kwani ulinunua?
Napata wapi?
Si ulikuwa na nguvu, hiyo nguvu ya kubeba mabati si ni Mungu alikupea? Ukabebana na mabati ukakuja nazo.
Pastor hapo, pastor hapo naye hatutaelewana.
Ndugu yangu unisamee, sikuleta ugomvi kwako.
Wewe hauna makosa kabisa.
Nyinyi mbarikiwe sana.
Eh, Bwana asifiwe.
Dada Lencer,
Amen.
Pole pastor,
we wacha tutaonana.
Amen.
nitarudi nilete hata nini?
Nitarudi siku ingine.
Amen, pastor.
Nitaleta kitungu.
Mabati zangu naye toa kwa injili kabisa. Mabati yangu toa kwa injili.
Nitaleta kitungu. Unajifanya vibaya.
Bwana unapeleka vitu kwa kanisa. Unaona nakosana na mtumishi wa Bwana bure.
Si ni wewe ndio umependa hizo kukosana.
Wewe uko na mdomo hapa, watu si wanatoa hata sadaka kitu uko nayo kidogo.
Watu walikuwa natoa vitu za maana, kitu kidogo 50 bob inaweza jenga nyumba.
Hizi ni mabati 80. Mabati 80 unapeleka kwa kanisa yote.
Toa 40 ibaki 40.
Unapeleka Mungu si unampelekea vitu mpya.
Hizi mabati ni 80.
Kwani Mungu ndio unampatia vitu zimezeeka? Biblia inasema aje?
Inajengewa.
Biblia inasema aje?
Mimi sijui Biblia hiyo.
Wacha kuniletea hiyo mdomo yako. Kila saa umebeba mkono, wewe unakuanga unaolewa na tajiri.
Si kubeba mkono, watu walikuwa wanajitolea kila mtu.
Wewe ndio unajenga kanisa. Kanisa ile jengwa na kina nani? Hujui hiyo wimbo? Wewe ndio unajenga kanisa.
Achana na mimi na ndugu.
Wacha hiyo mdomo yako bwana. Kila saa umebeba mkono kwa kanisa.
Yaani unaniaibisha hadi na pasta. Hata ungejifanya utoe hata nne basi aende naye.
Omba injili ya ukweli.
Wewe umeanza na nduru, mara mara o.
Ukienda kwa kanisa omba pastor, muombe mkuje kwa nyumba, muombe mkuje kwa nyumba. Wacha kubeba beba mkono. Mkono yako ni rahisi sana na kuna kitu unasaidia. Mimi sipendi hiyo mchezo. Sipendangi mtu ananikosanisha na mambo ya kanisa.
Mambo ya kanisa unaendanga hata hiyo kanisa.
Najua Mungu kabisa. Pastor na Mungu sitaki mtu ananikosanisha naye. Nakuja kuchukua mabati hapo ni kama unajua kitu hapo.
Sasa mabati zimekaa hapa zinaoza. Hata si lini ulianza kusema unaenda kujenga nyumbani lini?
Zinaoza na naenda kujenga nyumbani. Sinatafuta fare, sinatafuta fare.
Fair tu, si utoe nne upatie pasta ubaki na zingine.
Pastor anaenda kujenga nini na kwa kanisa imezibu iko na mabati?
Tunajenga nyumba ya watoto.
Nyumba ya watoto unajenga ya nini?
Buda.
Wacha hiyo michezo yako. Kama ulishauza unataka kuuza.
Si nasari ya watoto.
Wacha hiyo mdomo yako unajua. Hiyo mabati haitoki hapo. Mpaka Mungu akuja peke yake aniambia nipe hii.
Sasa Mungu si anakuja through pastor.
Mungu ako everywhere, hata saa hii anasema tu Odiero, hao watu wanakukosea usipeane. Kwani nani ananipatia nguvu ya kuongea? Kama huoni Mungu? God is everywhere. Hujui kanisa Bible.
Kama ako everywhere, si you serve the Lord, serve the living God.
Serve the living, I'm serving the living God.
Mtu mkafiri Petero.
Kwenda huko.
Hizi vitu nitapanga njama na Odiwo, lazima tutazitoa hata nne. Mimi kazi nikisha ahidi watu kwa kanisa siwezi rudi huko na aibu.
Aidi widi amen.
Ati narudi huko bila mabati na nilishaahidi watu wa watu. Nataka wacheke ati nilikuwa nasema vitu sijui. Alafu naambia pastor ati kichwa yangu inaruka. Kichwa yangu inaruka na wewe ndio ulikuwa unaruka nyuma yangu kama swara ukinifuata.
Wacha kunipigia mdomo hapo nje.
Yawa. Ati kichwa yangu inaruka. Nani kichwa yake inaruka kama si huyo mwenye?